Asante. Kwa majina naitwa Kilasi Manuel na ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika kitengo cha Civil Engineering. Tunaoiona hapa ni mashine yetu, ni mtambo ambayo kazi yake kubwa ni kupurify maji. Kuna filter maji ambayo ni machafu, maji ambayo yanatoka yatatoka masafi. Kama unavyoona mtambo wetu, mambo ambayo tumeyaweka ni vitu ambavyo vinapatikana katika mazingira yetu ya kawaida tu. Huhitaji kwenda kutengeneza laboratory au kufanya kitu ambacho process kubwa. Tumefanya mambo ambayo yanapatikana kwenye mazingira yetu.
Kwa majina naitwa Gurinja Kalimilo Mwandiki, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 University of Dar es Salaam, Mechanical Engineering. Tuna mashine yetu ambayo inatumika kumenya karanga ambazo zina maganda hazijamenywa bado. Mashine hii tumekusudia kuitengeneza kwa sababu wananchi wengi au watu wengi katika nchi yetu wanakuwa ni wakulima, na wakulima hao wako kijijini ambako mashine hawana ili kuwasaidia kumenya karanga zao effectively.
Mimi kwa majina naitwa Charles Masanja. Natokea katika idara ya Technology Development and Transfer Center TDTC. Sisi tunahusika na kudesign na kuunda mashine mbalimbali. Na mashine ambayo nimekuja nayo kwa leo ni hii baiskeli ya umeme ama tunaita electric bike kama jinsi inavyoelezewa kwenye bango hili hapo. Hii baiskeli ya umeme inatumia betri kwa ajili ya kupata nguvu ya umeme ambayo ile nguvu ya umeme inakuja kubadilishwa kutoka kuwa electrical power mpaka kuwa mechanical energy. Na betri lake ndo hili limekaa pembeni hapa, niko nalichaji kwa muda, na hili betri linapakiwa katika sehemu ya nyuma hii, then linatembea. Sasa ni namna gani inavyofanya kazi? Hii inafanya kazi baada ya kuwa tumeweka switch on, maana yake tumeruhusu umeme kutoka kwenye betri na kuingia kwenye electrical system.
Mimi naitwa Yahaya Mohamed, natokea TDTC CoET, na tumeleta katika maonyesho haya tumeleta mashine hii ya kuchenjua dhahabu, na mashine hii jina lake inaitwa shaking table, na kazi yake ni kwamba tumelenga wale wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu. Mchimbaji mdogo wa dhahabu anapopata dhahabu yake mara nyingi huwa ni tatizo kubwa katika uchenjuaji. Kwa hiyo tumeleta mashine hii kwamba anapopata yale mawe yake na ameshayasaga tayari, kwa hiyo yale mawe anayachukua kuja kuleta katika eneo hili hapa. Anapoweka kwenye eneo hili, na wakati huo huo kwenye pipe hii hapa atakuwa amefungua maji, yatakuwa yameflow kwenye hii chamber. Maji sehemu hizi za pembeni huku kunakuwa na matundu ambayo yale maji yatakuwa yanasambaa katika eneo hili, pamoja na kuchukua udongo ambao uko hapa. Maji yatachukua udongo huu hapa na kupeleka kwenye hii mashine. Wakati huo kitendo hicho kinachofanyika ni kwamba hii meza yote huwa inacheza. Naona kitendo cha kusheki hivi. Kwa kitendo cha kucheza hii meza ni kwamba ile dhahabu itakuwa pamoja na yale maji yote yatashuruzika upande huu, na baada ya hapo ni kwamba maji yatakuwa yanapita na yanasambaa, yanatoka kama kawaida, lakini na mawe yale yatatoka, kwa sababu dhahabu inakuwa na density kubwa, itakuwa na yenyewe inasogea katika hizi things, kwa hiyo zitakuwa katika maeneo haya. Kwa hiyo dhahabu atakuja kuicollect kwenye maeneo haya. Kwa hiyo mashine hii kazi yake kubwa ni katika kucollect dhahabu au kuchenjua dhahabu katika eneo hili.